Bismillah, karibuni. Rafiki yangu naitwa nani?
Naitwa Patrick Lumumba.
Patrick Lumumba, wewe ndiye jieleze baba.
Mimi naam, mimi ni Patrick Lumumba ama ukipenda PLO. Mimi ndiye mwenyekiti ama na pia mwanzilishi wa klabu cha Leeds United.
Ndiyo.
Naam.
Alafu Patrick Lumumba na kaka pale
Washington Vihembo, mi ndio captain wa Leeds United.
Washington Vihem, nahodha mwenyewe. Na mtajie mwenzako, no, yeye hana mic. Anaitwa nani naye?
Mwenzangu ni Emmanuel Jumba, defender huyu, center back.
Yule Balini wale huyo amefanana na nani yule wa Gor Mahia zamani, ameenda zake kule Simba.
Ama ukipenda OCS.
OCS atatutia pingu huyu. Niambie, unahisi vipi kushinda mashindano haya ya timu Wanyonyi mwaka wa 2020?
Naam, tunahisi vizuri sana maanake ni kikombe ambacho tumekuwa tukipigania kila mwaka lakini hatujafanikiwa kuipata. Lakini mwaka huu nashukuru kwamba tumeipata, maanake zile miaka zilizopita tumekuwa tukicheza lakini tunafika ile hatua ya semifinali ama tunakuwa nambari ya pili. Lakini kwa sasa nafurahia kwamba kikombe kiko nyumbani.
Kikombe kiko nyumbani hapa, kisha kuja kupigwa chapa, tapiga chapa pale Zilzala viwanjani, kipindi kikubwa. Rafiki yangu nahodha, niambie ugumu ama upinzani uliokuwako katika msimu huu, maanake tunaambiwa tofauti na misimu mitatu iliyopita, mwaka huu watu walikuwa na kiu kila mmoja.
Hii season imekuwa ngumu. Most tulikuwa unapata game inachezwa hadi mvua imenyesha, tunacheza sometime kwa kiwanja mvua imenyesha, kiwanja mbaya, lakini sisi naye hatuchagui, tunajituma, tunajituma na peana yetu yote, tuna make sure tumetoka na bao moja, ndio tunailipokea hiyo.
Ni wale wenyewe Linavyokuja ndivyo mnavyolipokea. Unahisi vipi kwa viongozi kama timu? Mimi nampenda timu kwa sababu anapenda michezo. Najua kuna viongozi wengine hawana hata habari na michezo, wakitaka kuingia katika uongozi, katika vyeo wanaweka maligi, lakini wakishapata tu wamesahau. Nyinyi mnamzungumziaje? Kwa sababu mwaka baada ya mwaka anahakikisha kuna ligi zinaanzishwa.
Na kiongozi wetu Timothy Wanyonyi, kwanza ningependa kumshukuru sana kwa kile ambacho anakifanya kila mwaka kuhakikisha kwamba michezo ya soka inachezwa pale katika eneo bunge lake. Unapata kwamba analipia vilabu hivi ile pesa yao ya registration, ile ya kujisajili kucheza ligi, ananunulia mipira, mavazi yale ya rasmi ya kama jinsi unavyoona jezi hapa nahodha amevaa.
Jezi.
Hizi ni baadhi ya kazi ambazo anafanya, na pia anahakikisha kwamba amefadhili wale makocha wadogo ambao wanaibuka kwenda katika zile CAF levels za coaching, referees, officiating na vitu kama hivyo.
Pata vyeti.
Na nasema kwamba ni kama bahati kuwa na kiongozi kama yule ambaye anapenda michezo zaidi ya kupenda michezo.
Ndio.
Kuna yule ambaye anapenda mchezo katika kile kiwango cha kisiasa, lakini kuna yule ambaye anapenda michezo mpaka kwenye ile koo ya michezo yenyewe.
Nilikuja uwanjani na Jeff Mugire ile siku weekend ile, mechi zile za kwanza kabla washindi, nikaona baadhi ya makocha wa timu tofauti za NSL za ligi daraja la kwanza la pili wamekuja pale, kwa sababu nasikia ndio kama shina, kituo kikuu cha kuangalia talent. Yule mchezaji mzuri, yule mchezaji mzuri, ndio watu wanakwenda katika vilabu vyao kule kusema bwana, nimeona mchezaji katika ligi ya timu Wanyonyi ni mzuri. Je, mmepata na nyinyi angalau mazungumzo yameanza kukando kando?
Naweza sema kwamba hata si sasa bali hapo mbeleni pia kuna wachezaji kadhaa ambao wameweza kusajiliwa katika vilabu vingine ambavyo naweza sema labda ziko juu yetu kwa sasa, maanake kesho pia sisi tutakuwa pale.
Ndio. Ndio.
Kama vile hata juzi kuna huyu kijana anaitwa Marco Otieno alisajiliwa na Wazito.
Wazito FC.
Ndio tunaye National Lembi ambaye saizi kwa sasa katika hii mechi ambayo KCB imeshinda Wazito pia yuko pale na cha kustaja, ndio no, anaitwa National Alembi, Alembi National na
Nzuri sana hiyo Kutoka KCB kule. Na Messi. David. Oh, Alembi. Oh, alifikiri ni ule kijana mdogo Messi. Hongera, hongera sana.
asante sana. Sasa tunashukuru sana mheshimiwa kwa sababu wakati anatengeneza hii tournament yake unapata kwamba pia anaalika wale scouts, wale ambao tunaita kwa Kiingereza scouts, waje watafute talanta ambazo zinaweza zikakuzwa ili waweze kuendelea. Maanake siku hizi mchezo wa kandanda umekuwa ni kama kazi, ni kazi.
Kabisa ni kazi.
Kwa hivyo sasa tunashukuru sana kwa kile ambacho anakifanya.
Rafiki yangu, na wewe unahisi vipi kwanza sasa kupewa nafasi mpaka unaona kufika fainali na kushinda ili taji Vyombo vya habari vingi vimeanza kuangazia. Kibinafsi unahisi vipi? Alafu unachukua fursa hii kutoa mwito gani kwa viongozi wa soka?
Ami, cha kwanza nitasema tunashukuru sana Mheshimiwa Wanyonyi juu kama si yeye hatungekuwa hapa. Alafu pia siwezi ongelelea kivyangu juu pia niko na teammates wenzangu ambao waliweka bidii na ndio unaona tukafika mahali hapa.
Team.
Kwa sasa unaona hii kitu nimebeba ni most valuable player
Mchezaji mwenye thamani zaidi, mchezaji bora katika ligi.
ambaye alikuwa ni Alex Keke Sunga, mchezaji mahiri sana huyo, anatusaidia sana kama timu na pia wachezaji wenzangu. Kuna kama midfield niko na Kore Benito, pass master mwenyewe. Ukikuja kwa defense unapata kuna Kevin Juma, kuna mwingine mwenzake hapo anaitwa Ian Onyango ambaye ni Maguire mwenyewe. Huyo anajua mpaka kufunga.
Ndio. Sasa tukitoka hapa, niambie mipango yenu ya siku za baadaye katika ligi
Timu iko sawa.
Naam, kile ambacho tunajaribu kufanya kama viongozi wa klabu tukishirikiana na ndugu yangu Engineer Ken Odhiambo ambaye ametusaidia sana na namshukuru sana kwa kuja karibu. Tunataka tuweze kufika katika kile kiwango ambacho kila mtu hata kuja kuamini kwamba hiki kilabu kinaweza kuzwa hadi kifike kile kiwango. Manake tunataka ikiwezekana eneo la Westlands, eneo bunge la Westlands, tukishirikiana pamoja na mbunge wetu turudishe timu pale katika ligi kuu ya Kenya.
ya Kenya.
Manake miaka zilizopita tulikuwa na Kangemi United na kwa sasa hatuna timu yoyote ambayo iko pale juu.
Ndio. Na nasikia cha sababu kubwa uhalifu, vijana kujiingiza katika utumiaji wa mihadarati, lakini haswa mambo ya uhalifu wa vijana kuwa wahuni ndio ilichangia.
Naam.
Na sasa mipango ikoje? Kiongozi mnafanya naye kazi vipi? Anafanya lipi kuhakikisha hii itakuwa?
Naam, kile ambacho kiongozi anafanya, anahakikisha kwamba tuko na zile community outreach programs, ile wakati ambapo wachezaji wako kwenye uwanja wako busy kule wanafanya these community outreach programs. Then kuna kile ambacho tunasema kwamba vijana wanapelekwa katika mafundisho mbalimbali jinsi ya kujizuia na kutokana na mambo ya uhalifu, mambo ya mihadarati na jinsi ambavyo wanaweza wakaishi maisha ambayo yana mazuri, yasiwe maisha ambayo yana vitu vibaya vibaya.
Okay, asante sana kwa maelezo hayo.
Naam.
Kaeni hapo hapo tumalizeni show kwa pamoja. Lakini kwanza bado tusonge mbele tuangalie nilikuuliza shabiki wangu. Kwanza unatazama ukiwa wapi rafiki yangu? Na mimi naitwa David kutoka kule Voi, ni shabiki sugu wa Zilzala Viwanjani. Sitasahau Olunga kushinda mataji kule Japan. Kweli mchezaji bora ligi ya Japan wa kwanza kutoka bara la Afrika, mabao 28, Engineer Olunga. Heko, congratulations for my team Kibagari Girls, the sky is the limit. Salimia sana TM na Captain Fantastic. Huyu ni Tani akitoa hongera zake kwa ile timu ya kina dada. Naitwa Sam kutoka kule Kitale. Nakumbuka Barcelona wakipigwa 8-2 na Bayern. Ni kweli, mimi pia nakumbuka. Tuonesheni jamani ile top 4 ya ligi ya England. Haya, kama kuna muda tutakuonesha. Benso kutoka kule Maua, tukio kubwa kwangu Olivier Giroud alitikisa wavu mara 4, mafanzo United tuko. Binafaa anasema mkono wa kulia alitupa vikombe viwili. Nimekumbuka sasa. Aliwapatia ile charity ile, tena akawapatia na FA, na kushoto ni kudorora kwenye ligi. Naam, sasa tumeelewa mkono huo kuwaangusha kushoto na kulia. Asante rafiki yangu. Waambie Arsenal waende NSL jamani we. Mimi ni basi Arsenal waende NSL. Wewe utatua pingu pia wewe. Sam kutoka kule Kinangop, mimi nakumbuka Giroud kupiga mabao 4 kwenye mechi moja. Hey, ni Kevin kutoka Mai Mahiu. Tukio langu siku ile mnyonge Arsenal akipiga Manchester United, mimi sitasahau Aubameyang kufunga on goal Odosh.